Nation.
Så jeg kan tjene dig i det her landet.
Amen. Na neema kweli ikakua.
Og nåden, den kom over mig.
Na neema ikaongezeka.
Og voksede ind i mig.
Nikakuja kujua kumbe hata kuna Waafrika wanakuwa na kanisa.
Og jeg kom til at kende, at det der, jo, det rigtige afrikanere også kirken.
Na neema ikaongezeka.
Og nåde, den voksede.
Hata waleo inaongezeka.
Og så også i dag, den vokser stadig.
Na hata waleo niko hapa.
Og i dag er jeg her til stede.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pris Herren.
Sema neema.
Sig nåde.
Hallelujah. Unajua wakati mwingine kama kanisa mnataka tukuje kuambia na ubarikiwe, lakini haujui ubarikiwe namna gani.
Ofte menighed vil gerne høre, at I skal blive velsignet, men I er ikke klar over, hvordan skal I så blive velsignet.
Kwa hivyo nasema pastor alisema tutabarikiwa na unangoja ile baraka na haikuji.
For du siger altså, at pastoren har sagt, at jeg skal blive velsignet, og så venter du på velsignet, og den kommer ikke.
Lazima tuwafundishe na baraka zinakuja namna gani.
Vi skal undervise jer, hvordan får I så de velsignelser.
Sio kusema tu na ubarikiwe na hatujui na baraka zinakuja namna gani.
Det er ikke bare at sige, at de skal blive velsignet, men vi kender ikke til vejen, der fører til velsignelse.
Hallelujah. Kwa hivyo watu wanakuwa, they wait for a long time before the manifestation of the blessings of God in their lives.
Na watu wanasubiri wa muda mrefu kuona ile baraka ya Mungu ndani ya maisha yao.
And then they say, for how long shall we wait
Na hapo wanajiuliza, tungoje kiasi cha muda gani
for the manifestation of this blessing?
kwa ile baraka ya Mungu?
Hallelujah. We as the church, we as the ministers of the gospel, we need to teach the church how to receive the grace of blessings in their lives.
Sisi kama vile kanisa, sisi kama vile watumishi wa Mungu, tunafaa kufundisha kanisa namna gani ya kupokea ile baraka maishani mwao.
We need to do that.
Na inabidi tufanye vile.
Otherwise, the church may never grow.
La sivyo kanisa itakomaa.
Amen. Watu watakuwa on the same level,
Folk vil bare blive den samme niveau.
struggling at the same level.
De watabakia pale pale kusumbuka kwa ile shida tu moja.
Masumbuko tu na unamjua Mungu.
De vil kun lide, og de siger, at de kender til Gud.
Na je, sisi ambao tunafaa kuwa mwangaza wa ulimwengu,
Og så er spørgsmålet, vi som skal være verdens lys,
we have nothing to show.
vi har ingenting til at vise dem.
Amen. Hallelujah. Unajua kwa nini watu wanatoka kanisa wanakimbilia ulimwengu?
Er I klar over, hvorfor folk løber fra kirken ind til verden?
Kwa sababu ulimwengu unaoneshana uko na mwangaza zaidi kuliko kanisa.
Fordi verden viser dem, at der er en lys, der lyser, lyser end ind i kirken.
Wanaonekana ndio wanaojua zaidi kuliko kanisa.
Fordi verden siger, at det er dem, der har et stort kendskab, end der er findes i kirken.
Na inafaa kuwa the opposite.
Og det skal være modsat.
The church is the light of the world.
Fordi kirken og menighed, det er verdens lys.
Not the world is the light of the church.
Og ikke verden er lysen af kirken.
So if your light is not shining,
Hvis kommer nu du er på angazi.
hallelujah, kama mwangaza wako haung'ai, watu wauone,
Hvis dit lys lyser ikke,
ask yourself why.
så spørg dig selv hvorfor. Jiulize kwa nini.
Amen. Kama talanta yako ambayo Mungu amekupatia haing'ai, ulimwengu uone kuna mwangaza mahali, jiulize why.
Hvis din tjeneste, som Gud har givet dig, ikke vises lys klar for alle kan se, spørg dig selv hvorfor.
Hallelujah. Kama wokovu wako haujafanya mtu aseme ningetaka kumjua Mungu, jiulize why.
Hvis din frelsen er ikke for en anden person til at sige, jeg vil ønske, jeg kendte til Gud, spørg dig selv hvorfor.
Amen. In what you're doing,
Katika mambo yote ufanyayo,
we all need grace.
tunahitaji neema.
Amen. We all need grace. In the ministry, we need the grace.
Tunahitaji neema katika huduma.
Kwa uimbaji, we need the grace.
I sange, kor, i sunge, så har vi brug for noget.
Hallelujah. The grace is the power of promotion.
Neema ni nguvu ya kukomaa, ya
Hallelujah. Ni nguvu ambayo inakusukuma kwenda mbele.
Noget de kraften, der får dig, de drivkraft til at drive dig fremad.
Or we say, most of the time we say that the grace is unmerited favor.
Og mingi tunasema neema ni
Ni kibali ambao Mungu ametupatia tu ambacho haistahili.
kibali ya Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Noget de ting, som er ikke, vi er ikke fortjent noget, ofte siger vi.
But it is not always the truth.
Lakini sio kweli kila wakati.
Amen. It is half truth.
Ni kweli Kiasi moja tu, nusu.
Ni nusu kweli. Do you know why?
Det er kun halvdelen sandt. Ved du hvorfor?
Kwa sababu in the grace of the Lord Jesus,
Fordi Guds nåde, katika neema ya Yesu Kristo,
there is the unmerited favor inside of it.
ndani nayo yako kile kibali ambayo hatukustahili sana.
There is acceptability in it.
Kwa kukabiliwa,
Hallelujah. Kuna kukubaliwa ndani yake.
kuna kukubaliwa ndani yake, accepted, na kuna nguvu za Mungu ndani yake,
There is the glory of God in it. And every good thing of the kingdom is inside the grace.
na mambo yote mazuri ya ufalme iko ndani ya neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Kristo.
Najua ukifundisha mafundisho kama unaona watu wanaanza kukaa hivi.
Når man forkynder sådan her, så sover folk, begynder med at er I trætte?
Umelegea? Tumelegea.
Er I svag?
This is the food that will help you grow. Amen.
Kumar, I skal vokse i nåde.
Hii ndio chakula ambacho ukikuwa nacho ndani ya mwili wako,
Det her det mad, hvis du har indtaget det i din krop,
hata nini ikikujie utaambia toka katika jina la Yesu.
lige meget hvad der kommer imod dig, der vil du kunne sige, gå væk i Jesu Kristi navn.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pris Herren Jesus Kristus.
Hapa tuko na watoto wadogo, si kweli?
Vi har små børn iblandt os, ligesom ham der, der får mælk.
Kama ule pale anapatiwa maziwa. Amen. Na hapa tuko na Pastor Kapinga.
Og vi har vi også en præst der blandt os.
Kama Pastor Kapinga angekuwa na kunywa maziwa hadi siku ya leo, angekuwa vile yuko.
Hvis Pastor Kapinga indtog kun mælk, også indtil i dag, vil han være, som han er i dag.
Tuseme ukweli.
Skal jeg sige, vi skal være ærlige.
Angekuwa vile yuko na nguvu na macho.
Vil han kun have de samme styrke og muskler, som han har i dag, hvis han kun drikker mælk?
Hapana.
Nej.
Hallelujah. In the house of God,
Katika nyumba ya Bwana,
let's read the Bible. It is good. The book of Acts, chapter number 20 and verse number 28.
soma Biblia katika Matendo ya Mitume sura yake ya 20 na mstari wa 28.
Glory to God. Thank you, Holy Spirit.
Hvad er det? Apostlenes Gerninger, kapitel 20, vers 28.
The book of Acts 20:28.
Tunasoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya 20 na mstari wake ya 28.
Yes.
Kiswahili yetu ya Kongo sura yake ya 20 na mstari wa 28. Biblia, neno la Mungu linasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema muitunze kanisa na kuilisha chakula.
Biblia siger, at I skal tage vare på jer selv og tage vare på menigheden og give det mad.
Hallelujah.
Amen.
Ni sisi overseers, anatuambia nyinyi overseers, nyinyi wachungaji,
Og Bibelen siger, I hyrderne,
mkapate kuitunza kanisa
I tager vare, sørger for menighederne
na kuilisha.
og giver det mad.
Amen. Hallelujah. Kama Mungu amepatia responsibility ya kulisha kanisa mchungaji,
Hvis Gud har givet en præst og den ansvar for at give mad til menigheden,
inamaanisha ni mchungaji anafaa kujua ni chakula gani watoto watakula hiyo siku.
så det vil sige, præsten har den ansvar til at kende, hvilken slags mad børnene skal have på de pågældende dage.
Na kama wewe ni mzazi mzuri,
Og hvis du er en god forælder,
hauwezi kuwa unapatia mtoto wako maziwa tu kila siku.
du kan ikke give dit barn mælk hver eneste dag.
Ako miaka 5 bado unampatia maziwa.
Og han er 5 år, og du giver barnet stadigvæk mælk.
Kweli atakuwa kweli?
Tror du, barnet vil bruge?
Si atakuwa mnyonge mnyonge hivi?
Barnet vil være bare svag.
Hivyo hivyo ndio unaona kuna kanisa ambazo ni nyonge nyonge tu hivi.
Og på den måde ser jeg din menighed, der er så svag.
Kwa sababu malisho yao wanalishwa chakula moja tu.
Fordi deres næring, det er den samme slags næring, de får.
Hawajafundishwa jinsi ya kusimama wao wenyewe, wakuwe na nguvu na kusema ya kwamba tutaenda mbele katika jina la Yesu Kristo.
For de er ikke blevet undervist at tage selv ansvar og stå fast og sige, jeg skal være fremgang i Jesu Kristi navn.
Amen. Hallelujah. Na ndio sababu ambao tunawalisha chakula hii siku ya leo.
Og det er derfor, I får den her næring i dag, den slags næring i dag.
Tumepata chakula cha kingine tumekula, labda ilikuwa ni mchele wakati umepita.
I formiddag, der fik måske noget andet, det kunne måske Være ris.
Labda sasa tunakula kaugali.
Men nu spiser vi måske ugali.
Bwana Yesu asifiwe.
Pris Herren.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima tujue neema ni nini.
Derfor vi skal kende til, hvad nåde er.
Amen. Otherwise utakuwa hapo unasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Hvis ikke, så vil du stadigvæk være der og vil sige, Gud hjælp mig, Gud hjælp mig.
Miaka 2 tu kiambianga Mungu nisaidie.
2-3 år, du beder stadigvæk, Gud hjælp mig.
Miaka 7 naambianga Mungu nisaidie.
7 år, du beder om det samme ting, Gud hjælp mig.
Na maisha yako haisaidiki.
Og dit liv, den er ikke nogen forandring.
Uko pale pale tu.
Du er samme sted, som du var.
Na then unaanza kusema huyu Mungu simuelewi.
Og til sidste ende begynder du med at sige, jeg kan ikke forstå den der Gud.
Jiulize ni chakula gani mimi nakula.
Spørg dig selv, hvilken mad, hvilken næring indtager du?
Jeremiah chapter 3 verse 15.
Jeremiah kapitel 3, vers 15.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pris Herren.
Are we growing in grace?
Vokser vi i nåde?
Hallelujah.
Amen.
I'm teaching you how to grow in grace.
Ja, nawafundisha namna gani ya kukua ndani ya neema.
The Bible says, Biblia inasema ukue katika neema, the more you know God, the more the grace in your life.
Bibelen siger, jo mere du har kendskab til Gud, jo større nåde har du i dit liv.
Hiyo ndio njia ya kukua katika neema.
Det er den måde, du kan vokse i nåde.
Vile unamjua Mungu zaidi katika neno lake,
Jo mere du kender til Gud igennem sit ord,
ndivyo neema inaongezeka katika maisha yako.
jo større nåde får du i dit liv også.
Therefore, if we don't teach you the word, kama hatutawafundisha neno,
Derfor, ja, hvis vi ikke underviser ordet,
neema yako inaweza kuwa very shallow.
din nåde, den er bare lav.
Some neema Jeremiah 3:15.
Lad os læse Jeremias kapitel 3, vers 15.
Yeremia 3:15, Biblia neno la Mungu linasema hivi: nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama uko na Biblia yako chora hapo, jichoree hapo.
Hvis du har din bog med, Jeremias kapitel 3, vers 15.
Hiyo ndio shida kubwa sana ndani ya kanisa.
Jeremia, det er det, der er så stort problem i menigheder.
Nitazungumzia hapo kidogo alafu tuombee ambao ni wagonjwa, Mungu atawaponya leo, si ni kweli?
Jeg vil kun snakke lidt om her, så kan vi bede om de syge, så Gud kan helbrede dem.
Hallelujah. Kwa sababu neema ya uponyaji iko hapa.
Fordi nåde for helbrede den er her.
Kama uko na Biblia yako chora hapo tu.
Hvis du har din Bibel med, så underskriv det her.
Jeremiah 3:15.
Jeremias kapitel 3, vers 15.
Turudie tena. Tafadhali turudie tena.
3:15.
Tunasoma polepole ili kila mtu aelewe.
Amen.
3:15 ya Yeremia. Jeremia chapitre 3 15e verset. Biblia neno la Mungu linasema hivi: nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Amen.
Amen.
Vi læser på dansk Jeremias bog, kapitel 3, vers 15. Og der vil jeg give jer trofaste lederne, som skal regere landet med visdom og forstand.
Hallelujah. Nani ambaye atakupatia mchungaji?
Hvem vil give jer lederne eller præsterne?
Iko katika Biblia.
Det er i Bibelen, der står det.
Inasema mimi mwenyewe nitawapatia.
Gud han siger mig, Gud, jeg vil give jer.
Amen. Sababu moja inaweza kosa usikue katika neema ni wewe kujichagulia mchungaji.
I det oversand, det kan være, at du er ikke i noget, det kan være, du har selv valgt din leder.
Amen. Praise the Lord.
Pris Herren.
Watoto wengi wa Mungu wao wanajichagulia ni kanisa ambao anataka kwenda.
Mange Guds børn selv vælger, hvilken kirke de skal tilhøre.
Akikosana na huyu pastor anasema huko sitaenda kwa sababu nasikia mahubiri yake hainijengi.
Hvis de kan ikke forene sig med en præst, så siger jeg der, i den kirke der, der går jeg ikke ind, fordi hans undervisning bygger mig ikke op.
Na labda huyo unasema haikujengi ndio neema yako iko.
Men det kan også være, at det er der, hvor du siger, at hans undervisning ikke bygger dig op. Det er der, hvor det noget findes.
Kwa sababu Biblia inasema mimi nitakupatia mchungaji ambaye anipendezaye.
For Bibelen siger, jeg vil give jer trofaste ledere, ledere som behager mig.
Na utakuwa katika nini? Ufahamu, knowledge and wisdom.
Og du vil vokse i visdom og forstand.
Hallelujah. Hallelujah. Utakuwa, you grow in wisdom and in knowledge.
Du vil vokse i visdom og kendelse og forstand.
Amen.
If you are in the wrong pastoral care, kama uko ndani ya mchungaji ambao Mungu hakukupatia,
Hvis du er i leder,
hata uombe na ufunge miaka 10,
så du kan bede og faste i løbet af 10 år.
utakuwa unakuja unarudi,
Du vil komme og gå.
because your grace was not there.
Fordi din nåde var ikke til det sted der.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pris Herren.
Kwa hivyo kunyenyekea mbele ya Mungu,
Så at være ydmyg foran Gud.
kunyenyekea kwa ule mchungaji Mungu alikuitia,
At være ydmyg foran den præster, som Gud har gav jer.
inaweza kuwa wewe umetiliwa hata mafuta zaidi kuliko huyo mchungaji.
Det kan måske være, at du bliver salvet med endnu mere end selve præsten.
Lakini kama Mungu alikuambia enda ukae ndani ya ule mchungaji,
Men hvis Gud har sagt til dig, at du skal gå hen til den præsten der,
hata kuwe wewe ni tajiri kumliko,
selvom du kan være rig end præsten,
neema ambayo Mungu amempatia
den nåde, som Gud har gav ham,
ndio itafanya neema yako ikue.
det der vil kunne få din nåde til at kunne vokse op.
Hallelujah. Na ndio unaona talanta yako inaanza kufanya kazi.
Og det er der, hvor du kan se, at din nådegave begynder med at virke.
Because if you disobey the one God sent for you,
For hvis du ikke adlyder den, som Gud har sendt til dig,
your talent will not show out there.
talanta zako zitaonekana kule nje.
Itakuwa inapiga mwamba inarudi.
Det vil kun møde muren hver gang.
Kwa sababu ni Mungu anayesababisha ikue.
Fordi det er Gud, der gør den til at vokse op.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja kanisa?
Pris Herren. Er vi sammen, menighed?
Are we together, church?
Er vi stadigvæk sammen?
Because we need to know these things.
For vi skal have kendskab til de her ting.
Amen.
Amen.
Tunahitaji kufanya nini? Kufahamu.
Vi skal have kendskab til de her ting. Vi skal have forstand.
Yesu ni Mungu. Si ni kweli?
For Jesus er Gud.
Jesus is God.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah. Lakini alijua haezi kufanya chochote hapa duniani kama hajanyenyekea chini ya John the Baptist.
Men han var klar over, at han kunne ikke udføre noget som helst, hvis han ikke ydmygede sig under Johannes den Døber.
Alijua.
Han var klar over det.
Na Yohana alikuwa ni prophet. He was a prophet.
Johannes den Døber var profet.
Kwa hivyo alijua kila kitu.
Han kendte alt.
Na Yesu akatoa ushuhuda wake na akasema kwa watoto wote ambao wamezaliwa na mwanadamu hakuna ambaye ni mkubwa kuliko huyu.
Og Jesus han selv vidner for at sige, for alle børn, der blev født af mennesker, der er ikke nogen, der er så større end Johannes den Døber.
Hivyo ndivyo Yesu mwenyewe alisema kuhusu John the Baptist.
Det er det selv, Jesus han påstår om Johannes Døber.
Hallelujah. Leo ambao amezaliwa na mwanadamu.
At enhver barn, som er født af menneske.
Na kumaanisha John alikuwa nabii mkubwa sana
Det betyder, at Johannes den Døber var så stor.
kuliko kina Moses, kuliko kina Elijah, all those great prophets.
En stor profet af Moses niveau. Han var større end Elijah. Kwa manabii wote.
John the Baptist was greater than them.
Yohana Mbatizaji alikuwa mkuu kuwaliko.
But Jesus, being the God in flesh,
Lakini kwa sababu Yesu kuwa Mungu ndani ya mwili,
alijua
han kendte
there is a man God appointed
kama kuna mtu wa Mungu amechagua kunisaidia katika huduma yangu.
to help me in the ministry. You see it?
Unasikia hiyo?
Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo John alijua Jesus is God.
Det vil sige, Johannes han kendte, at Jesus er Gud.
Na ndio alisema mimi mwenyewe siwezi hata fungua kamba zake.
Og derfor han sagde mig, jeg kan ikke selv åbne sin sandal.
Na vile John aliona Yesu anakuja,
Og på den måde, Johannes han så Jesus kommende, og han bøjede sig.
akanyenyekea kwa sababu ya ukuu wa Yesu.
Fordi han kunne se, Jesus han var stor.
Lakini Yesu mwenyewe akasema,
Men Jesus ham selv, han sagde,
John, haifai kwenda namna hiyo.
så sagde Jesus, nej, det skal ikke være sandt der.
Mungu hakupanga ikuwe namna hiyo.
Gud har ikke planlagt, det skulle være sandt der.
Wewe ni lazima uniekelee mikono.
At du skal lægge hånd på mig.
Wewe ndio utanibatiza.
Det er dig, der skal døbe mig.
Bwana Yesu asifiwe.
Pris Herren.
Hallelujah. Because the grace to promote Jesus to his ministry was in John.
Kwa sababu neema ya kumsukuma huduma ya Yesu mbele ilikuwa ndani ya Yohana.
Hallelujah. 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 Kwa hivyo wakati walimuuliza mamlaka ya kuhubiri umetoa wapi? Watu walimuuliza.
Sababu når han bliver tilspurgt, den kraft, jeg kunne prædikere, hvor har du fået det fra?
Yesu hakusema nimetoa mbinguni.
Jesus han sagde ikke, jeg fik det fra himlen.
Soma Biblia.
Læs i Bibelen.
Watu walimuuliza mamlaka ya kuhubiri umetoa wapi?
Folk spurgte ham, hvor har du fået den autoritet for at tale?
Na yeye akawajibu na swali.
Og Og han spørger dem et spørgsmål.
Akawauliza, nyinyi mlienda jangwani kuona nini?
Han spørger der, hvor i ørkenen, hvor I gik hen, hvad gik I ud på at se?
Haleluya. Nyinyi mlienda jangwani kuona tu mtu ambaye anakula asali na zinaitwa na nzige.
Han sagde, gik I i ørkenen for at kunne se en person, der spise honning?
Mtu ambaye anavaa skin inaitwa nini?
Ngozi.
Ngozi. Nyinyi mlienda kuona mtu amevaa ngozi.
Gik ind i ørkenen for at kunne se en, der har skind på.
But that man,
Men ham der mand, ham mand i ørkenen,
huyo ambaye aliniekelea mikono,
ham som har lagt hånd på mig, ni amenipa uwezo.
he gave me the authority. Huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ham, der gav mig autoriteter.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Talanta yako kama haijaekelewa mikono na ule Mungu aliappoint akuwekelee, unaweza zunguka hapa duniani.
Din tjeneste, hvis den ikke bliver lagt hånd på af den person, som Gud har udvalgt, så skal han lægge hånd på dig. Du vil kunne vandre hele verden rundt.
Hallelujah. There is order in heaven.
Fordi der er orden i verden.
There is order.
Der er orden i verden.
Hallelujah. There is order in heaven.
Der er orden i verden.
The moment we go up against that order,
På det tidspunkt, hvor du går imod orden,
we manipulate God's way of working.
så manipulerer vi, går imod Guds måde at arbejde på.
Na neema inaanza kwenda chini.
Og noget, den begynder med at være svækkes.
Mungu anasema ya kwamba
Gud han siger,
jiulize ni nani ambao Mungu aliniitia nikae chini yake.
at du skal tilspørge dig selv, hvem er det Gud har udvalgt, at du skal gå over, du skal ydmyge dig under.
That is the key to grow in grace.
Fordi det, der er nøglen til at vokse i troen.
Tusimameni mbele ya Bwana.
Lad os stå op alle sammen foran Gud.
Hallelujah, glory to God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Father. We worship you, Holy Master.
Tunakuabudu